Habari za asubuhi ndugu watazamaji ama wafuatiliaji wa chaneli zetu mbalimbali katika mafundisho ya elimu ya fedha. Leo asubuhi ningependa kueleza nifundishe kidogo tupate mafunzo kidogo ya topic ambayo inaitwa Your Money Blueprint. Your Money Blueprint, mpango wa fedha ulio ndani ya akili yako au ramani ya kifedha ya ndani yako. Hii ndio topic ambayo leo tutaizungumzia kidogo katika hizi dakika 10. Nini maana halisi ya Your Money Blueprint? Your Money Blueprint ni mfumo wa ndani wa mawazo, wa imani na mtazamo wako kuhusu pesa, ambao unaamua unapata pesa kiasi gani, unahifadhi pesa kiasi gani, unatumia pesa vipi, unakuwa tajiri au unabaki katika hali ile ile ya umaskini. Kwa lugha rahisi, mtu anapokuambia Your Money Blueprint anamaanisha ni program iliyoko kichwani mwako kuhusu pesa. Ile program, ile plani ulionayo kichwani mwako kuhusu pesa ndiyo ambayo inaitwa Your Money Blueprint. Kwa mfano, kuna mtu blueprint yake inasema pesa ni ngumu kupata, matajiri ni wabaya, siwezi kuwa tajiri, siwezi kuwa tajiri. Hata akipata pesa nyingi atazipoteza na atarudi kwenye hali ya kawaida. Hiyo ndio tafsiri halisi ya Your Money Blueprint. Sasa katika hii topic kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvijua. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvijua. Miongoni mwa vitu ni kwamba tunaishi katika dunia ya vitu viwili viwili. Tunaishi katika dunia ya mambo mawili mawili. Kwa mfano, kuna juu na chini, kuna juu na chini, kuna mwanga na giza, kuna baridi na joto, kuna nje na ndani, lakini kuna haraka na polepole. Pia kuna kulia na kushoto. Mtaalamu akauliza swali, je, inawezekana kuwa na upande wa kulia pasipokuwa na upande wa kushoto? Pana uwezekano wa kuwa na upande wa kulia pasipokuwa na upande wa kushoto? Jibu ni kwamba haiwezekani. Lakini hivyo hivyo pia hata kwenye pesa. Kuna kanuni za nje za kipesa na kuna kanuni za ndani za kipesa. Tunapozungumzia kanuni za nje za kipesa ni kama maarifa ya biashara, maarifa ya namna gani unaweza kumanage pesa zako, maarifa ya namna gani unaweza kuwa na mpango mzuri katika uwekezaji wako. Hizo tunasema ni kanuni za nje za kipesa. Hivi hata mimi hapa ninavyokufundisha hii topic, ninafundisha kanuni za nje za pesa. Malengo, mtu yote anayekufundisha, hiyo tunasema ni kanuni za nje za kipesa. Ni za muhimu sana, lakini pia ze kanuni za ndani za kipesa ndizo ambazo ni za muhimu zaidi. Kuna mtu aliye kusema, it's not to be in the right place at the right time. It's not enough to be in the right place at the right time. You have to be the right person at the right place at the right time. Kwamba haitoshi tu kuwa sehemu iliyo sahihi kwa muda ulio sahihi, haitoshi. Ila inatosha kuwa mtu sahihi katika sehemu iliyo sahihi kwa wakati ulio sahihi. Maana yake nini? Kama your money blueprint ni imani yako ya ndani kuhusu mambo ya pesa. Sasa ukiwa kama wewe sio mtu sahihi, ukiwa na imani ambayo sio sahihi, ukiwa na program ambayo sio sahihi kuhusu na pesa, basi unaweza kuwa sehemu ambayo sahihi kwa wakati ulio sahihi, ila wewe ukawa sio right person, basi ujue kwamba safari yako ya kipesa inaweza kuwa na changamoto. Kuna mtu aliuliza haya maswali. Huyu wewe ni nani? How do you think? Unafikiria nini? What is your belief? Nini imani yako? Imani yako ni ipi katika maisha yako? Imani yako ni ipi kuhusu fedha? Vipi tabia yako? What is your habit? Tabia zako ni zipi? Lakini how do you feel about yourself? Hivi ukiwa peke yako unajisikiaje? How confident are you in yourself? Vipi unavyo kujiamini kwako pako vipi? How well do you relate to others? Vipi unajilinganisha wewe vipi wewe na watu wengine? How much do you trust others? Vipi unaamini vipi watu wengine? Kwa haya ni masuala ambayo mtu alikuwa anataka ujiulize wewe mwenyewe. Who you are, how do you think, how do you confident about yourself?
Maana kitu cha msingi cha kujua ni kwamba your income can grow only to the instance you do.
Nadhani vitu vya maana.
Kipato chako kitakuwa pale ambapo utafanya zaidi. Hicho ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kukijua. Why is your money blueprint important? Kwa nini your money blueprint ni muhimu? Akasema the roots create the fruit. Mizizi ndio inayotengeneza matunda. Mizizi ndio inayotengeneza matunda.
Wewe unaniambia.
Just imagine a tree. Chukulia mfano mti. Let's suppose the tree represents the tree of life. Sasa chukulia mfano mti ukawa unawakilisha
Atakuwa nje kwa muda, tunamsubiri.
mti wa maisha. Katika huo mti kuna matunda. Ina maana kwenye maisha matunda tunayaita matokeo, our result.
Sasa wewe jiongeze bwana. Wewe vipi wewe?
So we took at the right at the fruit. Kwa hiyo tunaangalia matunda ambayo ndio matokeo, and we don't like them, lakini tunakuta hatuyafurahii yale matokeo. Kwa hiyo unaangalia kama maisha ndio mti, ndio maisha, basi tunaangalia matunda ambayo ndio matokeo, alafu hatufurahii na haya matokeo. Hayatoshi, yako kidogo, au hayana ladha nzuri hayo matunda. So what do you tend to do? Most of people even more attention on focus. Sasa watu wengi waga wana focus na matunda. Watu wengi waga wana focus na matokeo. Watu wengi waga wana focus na umaskini. Kumbe hayo ni matunda.
Niingizie kubwa tu kwenye akaunti yangu.
Watu waga wana focus na matokeo. But what is it actually creates those fruits. Sasa kitu ambacho kinatengeneza hayo matunda, kitu ambacho kinatengeneza haya matokeo ni nini? Akamwambia it's a seed, ni mbegu. And the roots that create those fruit. Ni mbegu na mizizi ndio inayozalisha hayo matunda. Anakwambia it's what under the ground, ni kitu ambacho kiko ndani ya udongo ndicho ambacho kinazalisha kitu ambacho kipo juu ya udongo.
Fikiria na
Anakwambia ni kitu ambacho kiko invisible, ni kitu ambacho invisible, it is what is invisible, ni kitu ambacho hakionekani ndicho ambacho kinazalisha kitu ambacho ni visible.
Tambua sio
So what does that mean?
itolewe haraka.
Hii inamaanisha nini? Kwamba
Kuongea mambo mengi.
ni mbegu na mizizi ndio inazalisha matunda, au ni kitu ambacho kiko under the ground, chini ya udongo ndicho ambacho kinazalisha kitu ambapo the ground, au ni what is visible, ni vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida ndivyo ambavyo vinatengeneza vitu ambavyo vinaonekana kwa macho.
Hapo itakuwa umeangusha Oya, ungekuwa umeangusha kwenye hiyo.
Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba if you want to change, if you want to change the fruits, kama unatamani kubadilisha matunda, kama unatamani kubadilisha matunda,
Sasa bro, unasemaje wewe?
you will first have to change the roots. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kubadilisha ni mizizi. Na if you want to change the visible, na kama unatamani kubadilisha vitu ambavyo vinaonekana, umaskini wako, au yani kama unatamani kubadilisha maisha yako yanavyoonekana kwa nje,
Mbona semaje?
you must first change the invisible.
Chahisi kuna kitu.
Cha kwanza unatakiwa kubadilisha invisible, vitu ambavyo havionekani. Hii ndio tunaita your money blueprint, na hii ndio maana halisi tunasema matokeo, mizizi ndio inayozalisha matunda. Sasa watu wengi tunakuja kujaji kuhusu matokeo ambayo ndio matunda, matokeo, lakini tunasahau kwamba kipo kitu ambacho hakionekani ndicho ambacho kinazalisha haya matunda, na hicho ndicho ambacho kinaitwa your money blueprint. Ni jinsi ambavyo unaichukulia plani ya kuhusu pesa ndani yako. Hii topic ni muhimu sana. Tutaendelea kufundishana zaidi ili uweze kujua nini hatima ya maisha yako. Kwa topic hii tunajifunza kwamba your money blueprint, ile programu yako ya ndani kuhusu pesa, plani yako ya ndani kuhusu pesa, ndiyo ambacho inaleta matokeo ambayo leo hii unayaona. Kwa hiyo kama upendezwi na matokeo yako, kama upendezwi na haya matunda, kitu cha kwanza kubadilisha, kwanza anza kubadilika wewe mwenyewe kutoka ndani. Endelea kufuatilia video zetu mbalimbali, tupigie simu 0769865074 kwa ajili ya kuendelea kupata video mbalimbali na kupata ushauri zaidi, hususan kwenye mambo ya afya, mambo ya biashara na uwekezaji kwa vijana wote.